Yangu na Mungu wangu, ninakusihi Roho Mtakatifu, tawala kwa ajili ya ibada hii, tawala kwa ajili ya mafundisho haya. Roho Mtakatifu, naomba uchukue nafasi katika ibada hii. Roho Mtakatifu, naomba uchukue nafasi kwa ajili ya mafundisho haya. Uliowakusudia kulisikia neno lako, acha walisikie, maana neno lako ni adimu siku zote, ila ninaomba lisiwe adimu katika kanisa hili la Divine, likafungue watu wako na kuweza kulisikia, ili iwe sababu ya kupanua mipaka yao. Ninakemea na kufunga kila roho ambayo inasababisha watu utafsiri neno vibaya na watu pia usinzia wakati wa neno. Baba, ninafunga hizo roho kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kwa sababu ninaahidi kufundisha kuna ule uvivu, mtu anaweza akalala, lakini anayependa neno atalala. Mwenzio akilala mkoe ili unisaidie mimi. Ninaomba unisikilize. Andika somo hili, kupanua mipaka ya uchumi. Kupanua mipaka kiuchumi. Tunaanza, hii ndio hatua ya kwanza ambayo tunaanza nayo ya kupanua mipaka. Tunapanua mipaka ya uchumi. Kupanua mipaka ya uchumi. Wenye watoto, bebeni watoto wenu tafadhali. Asa Diana na mwanao mbebe. Mtoto wenu nikimbeba mimi huwa sio mkorofi kabisa. Sijue damu yako na yake ikoje. Kupanua mipaka ya kiuchumi. Watu wa Mungu, ukweli usiopingika katika maisha ya Wakristo, hasa walokole waliokoka, tumekuwa na changamoto nyingi sana za kiuchumi, hasa walokole tuliokoka tumekuwa na changamoto nyingi sana za kiuchumi. Tunakuwa ni watu ambao mapato yetu, vipato vyetu vinakuwa ni vigumu sana kuvibadilisha. Asilimia ya Wakristo 90 ya waliokoka, changamoto kubwa kwao ni uchumi. Pesa inakuwa ni ngumu sana kwa Wakristo hao. Na ndio maana asili ya zamani, kipindi cha nyuma, ulikuwa ukijitaja wewe ni mlokole, wanakutafsiri kwa lugha ya kwamba wewe ni maskini, na unajulikana kwamba wewe ni maskini. Ikafika hatua tukawa ni wagumu kidogo kujitangaza na kujitambulisha ya kwamba mimi ni mlokole ama sisi ni walokole. Hatukujua sababu ni nini, ila leo nataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nataka nifundishe kwa kina sana. Na hata ilikuwa ikifika hatua ukijitambulisha wewe ni mchungaji kwa binti unataka kumchumbia, unapata changamoto kwao na unapata changamoto hata kwa hiyo binti akijua wewe ni mchungaji. Kwa maana zana na ufahamu ya kipindi cha nyuma walijua ya kwamba wachungaji ni masikini, wachungaji hawanaga hela. Ilitupa wakati mgumu sana kuchumbia. Ninakumbuka zamani kipindi nataka kuchumbia nioe, nilianza kuchumbia binti mmoja amemaliza chuo kikuu hapo St. Augustine. Nilipomwambia mimi ni mchungaji, aliruka akasema siwezi niondolewe umaskini hapa. Hakuniangalia mimi jinsi nilivyo, hakuangalia moyo wa upendo, aliangalia kazi nilionayo, ikamfanya anibeze na kunichukia kwa sababu tu mimi ni mchungaji.
Na akasema siwezi kuolewa na mchungaji, labda ubadilishe kazi, ufanye biashara ama ufanye kazi nyingine, hapo ndipo nitaweza kuwa na wewe. Nilichumbia binti mwingine ambaye yuko Marekani. Aliposikia mimi ni mchungaji, alisema sina maono na mchungaji. Kwanza siwezi kuwa mama mchungaji. Na wachungaji mnaga hela. Usipokuwa makini, Roho Mtakatifu asipokuwa na wewe vizuri, unaweza ukabadili gia hewani ya kutoka kwenye maono ya uchungaji Daudi, ukasema ni heri uanze kuwa mfanyabiashara ama kuwa mfanyakazi, kwa sababu kweli wachungaji ni maskini. Niliwahi kutamkiwa neno na mwanangu wa kiroho zamani sana, ambalo liliniliza lile neno. Nilipohitaji msaada kwake, akaonesha msaada ule kutokunipa. Baadaye alirudi nyuma kihuduma. Nilipombembeleza kurudi kanisani, alinitamkia neno moja, na mimi ndo angalau ninakusaidiaga, na nyinyi wachungaji mlivyo na maisha magumu, na nyinyi wachungaji shua, na nyinyi wachungaji mlivyo na maisha magumu, hivi kweli utawezaje kuishi? Nilitoa machozi mbele yake, nikatoka nyumbani kwake naenda kupanda gari. Lile neno lilikaa kwenye akili yangu hadi moyoni mpaka leo. Huwa nikikumbuka najiuliza, sijui ni shetani gani alikuwa ndani yake. Yote yale ni nini? Kuonekana ya kwamba wachungaji ama walokole ni watu ambao wanaga hela, wana maisha magumu. Na ndio maana leo hii tunajaribu kubadilisha ile picha. Leo nisikilize kwa makini watu wa Mungu. Tunajaribu kubadilisha ile picha, tunajaribu kubadilisha ule mtazamo, kuambia watu matajiri wakubwa duniani ni watu waliookoka, lakini bado haijakaa vizuri kwenye masikio ya watu na kwenye ufahamu wa watu. Na mpaka leo hii akitokea mchungaji aliye tajiri, ana magari ya heshima, ana nyumba ya heshima, ana pesa, hajapewa kipaumbele au nafasi ya kwamba ni Mungu ndiye aliyembariki, anabadilishwa jina, anaitwa ni Freemason. Si ndio hivyo? Watu wanaamini ya kwamba huyo ameenda kutafuta dawa kwa waganga wa kienyeji. Bado ule ufahamu wa watu kwamba Mungu ndiye anayebariki, Mungu ndiye anayeinua, haujakaa kwenye akili za watu. Bado ule ufahamu ya kwamba Mungu ndiye anayemtoa mnyonge chini na kumpeleka juu haujakaa kwenye ufahamu wa watu. Na atakayekuambia huo ni Freemason sio mpagani, sio yule ambaye hajaokoka. Atakakwambia wewe ni Freemason ni mlokole anayeomba kila siku, anaabudu kila siku, na huyo bado hajabeba imani ya kuamini ya kwamba Mungu anaweza akainua, Mungu anaweza akatajirisha. Huyo ndiye atabadilika tena na atakuita hilo jina la Freemason. Watu wa Mungu, huu ni mwaka wa kupanua mipaka. I assure you, huu ni mwaka wa kupanua mipaka. Tutapanua mipaka hadi ya mavazi, tutapanua mipaka hadi ya viatu, tutapanua mipaka hadi ya chakula, tutapanua mipaka ya muonekano. Yaani hata kama upakagi kaloshe ni paka angalau vutie vutie usoni. Yaani tutapanua mipaka yoyote ile. Tutapanua mipaka ya mavazi. Ukiona tunabadilisha nguo siku hadi siku, wiki hadi wiki, Usiingiliwe na roho ya kwamba mafreemason. Mimi niliwahi kutamkiwa baba ameshakuwa Freemason, anavaa Jumapili suti mbili kwa pamoja. Asubuhi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa ninawahi asubuhi mapema. Nafundisha kwa sababu natamani mnielewa nangu, semeni amen. Haya yote yameshapita kwetu, yameshatokea kwetu. Haleluya. Nakupa mifano, nikianza kufundisha utanipata vizuri mwanangu. Nilikuwa na desturi ya kwamba asubuhi mapema ninakuja kuongoza maombi. Nitaongoza maombi mimi. Nikimaliza kuongoza maombi, nitaanza deliverance ya kuombea watu. Nitaombea watu deliverance mpaka saa 4. Panado press wataingia, nakuwa nimesweat sana. Nitatoka, nitaenda ofisini. Pastor Neema ama Apostle Veronica wataendelea. Ule muda mimi kuingia tena, naingia na nguo nyingine. Si mnakumbuka kipindi hicho? Naingia na nguo nyingine navaa. Ikampa shida tena kiongozi wangu kabisa, mzee wangu. Akasema baba sasa hivi amekuwa tofauti, sijui amekuaje, anaanza kubadilisha nguo mbili, yani na akahama kanisa. Ni kweli amekuwa Freemason. Kupanua mipaka, tutapanua mipaka, maana neno huwa linasimama katika ulimwengu wa kiroho na huwa linaishi. Amen. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa sababu hiyo Wakristo wanakuwa hivyo. Huyu anasimama sana kwa ajili ya kumfanya Mkristo aliyokoka, kumweka katika hali ya kumkandamiza awe chini sana katika hali ya kiuchumi. Ni kwa ajili gani? Ukweli usiopingika, shetani hufanya vita sana na uchumi wa mlokole. Naongelea mlokole. Shetani, naongea mlokole maana hata kama sio lugha ya kibiblia, lakini naiongelea ili nieleweke waliookoka. Ukweli usiopingika, shetani anafanya vita sana na uchumi wa mlokole. Mkristo yoyote ambaye ameokoka, shetani akai mbali na uchumi wake. Shetani anapigana sana na uchumi wa mlokole. Na ziko sababu na vigezo ambavyo huwa anavifanya kwa sababu tu ya kumzofisha yule Mkristo na aone kwamba ukiwa mbele za Mungu na ukasimama imara na Mungu, adui huwa anaingia, mambo ya uchumi huwa yanakuwa ni magumu sana. Na ndio maana ukiwa umeokoka, ukianza biashara tu, lazima shetani atakuletea ugumu wa biashara. Ukiwa umeokoka, ukianza kazi, lazima shetani atakuwekea ugumu wa kazi, kwa sababu akai mbali na uchumi wa Mkristo. Zakaria ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Zakaria ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Zakaria ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Kabla haujasoma ukaendelea, Biblia imeandikwa Zakaria alikuwa akisimama mbele za Mungu. Tafsiri ya Zakaria ni nini? Yoshua ni nini? Tafsiri ya Yoshua ni Wakristo waliookoka wanayemtafuta Mungu siku na mchana, ni waaminifu kuhudhuria ibada, ni waaminifu kuomba. Yoshua amesimama mbele za Mungu, inamaanisha ni mwaminifu katika kumtafuta Mungu, Ni mwaminifu katika kuomba na akisimama mbele za Mungu. Biblia inakuja kuongea, shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Shetani alipokuja kwa huyu Mkristo hajasimama kwa mkono wa kushoto. Maana tafsiri ya Mkristo yoyote wa kiroho lazima awe anajua tafsiri ya maumbile yake. Elewa tafsiri ya miguu yako, elewa tafsiri ya mikono yako. Ukijua hivyo vitu utaanza kujua ishara hizi zinazonipata ni ishara ya aina gani. Na ndio maana hata kutembea kwetu, tunapotembea watu wa kiroho huwa wanajua unapojikwaa mkono wa kushoto kuna ishara gani, na unapojikwaa mkono wa kulia kuna ishara gani, na wanatambua, wanafahamu hivyo. Shetani alipomwona Yoshua amesimama mbele za Mungu akiomba, ameenda na akasimama mkono wake wa kulia, hajasimama mkono wa kushoto. Tafsiri ya mkono wa kushoto ni ndoa. Tafsiri ya mkono wa kulia ni uchumi, kazi na maisha. Kwa sababu mkono wa kulia, mkono wa kuume unaitwa mkono wa kulia. Ndio huo unaitwa mkono wa kuume, ni mkono wa kulia. Ukweli usiopingika, hauwezi ukalia mkono wa kushoto. Na mtu anayelia mkono wa kushoto kuna namna tafsiri yake inakuwa tofauti. Anayekula wengi, ukikuta watu 100, sijui unaweza kumpata mmoja analia mkono wa kushoto. Na wengine wanapoanza kulia mkono wa kushoto, wazazi ni wakali, watamfobiti yule mtoto ale mkono wa kuume, kwa sababu ndiyo mkono ambao umeweka, ndiyo mkono wa kulia. Tunaposema mkono wa kuume, mkono wa kulia, tunaongelea kazi ya mtu, kwa maana kazi unaifanya ndiyo inayekupa hela ama inakupa chakula ili uweze kula. Tunapoongelea mkono wa kulia, naongelea biashara ya mtu, maana biashara unaifanya ndiyo inaikupa chakula, inakupa hela ili uweze kula. Ninapoongelea mkono wa kuume ambao ni mkono wa kulia, naongelea shughuli ambazo unazopambana nazo kila siku katika maisha yako, ili zikufanye ule, zifanye maisha yako yasimame na uweze kula. Ndio maana shetani alipoenda akusimama mkono wa kushoto, alisimama mkono wa kulia. Na Biblia inaongea vizuri, ili ashindane naye, apambane naye, apigane naye. Inamaanisha shetani alisimama mbele ya Joshua kushindana naye kwa habari ya uchumi wake. Watu wa Mungu, nisikilize kwa makini sana. Sema amen. Alishindana naye kwa habari ya uchumi wake. Natamani niseme hivi, Mkristo yoyote aliyeokoka lazima uelewe hili. Unapokuwa mpambanaji wa kazi, unapokuwa mpambanaji wa uchumi, usichukulie rahisi. Lazima ujue kanuni. Shetani akai mbali na uchumi wako. Shetani akai mbali na shughuli zako. Shetani mahali popote ambako ndiko kuna kuletea pesa, kuna kufanya uishi, kuna kufanya usimame, hapo ndiko mkono wako wa kuume, ndipo shetani atasimama hapo ili kushindana na wewe. When you begin, unapoanza lolote lile ambalo picha yake ni kwa ajili ya future yako, ni kwa ajili ya hatima yako, ni kwa ajili ya maisha yako ule. Kumbuka uli tu wewe na uzao wako. Lazima uelewe kama mtu wa kiroho, shetani lazima asimame kushindana na wewe. Hata ukianza kuuza karanga leo, ukianza kuuza karanga leo, Lazima shetani atasimama na wewe kushindana na biashara yako. Na ndio maana mahali popote penye mafanikio ya chakula kuna vita usiovielewa, na hivyo vita vimewaangusha wengi. Kuna watu wengi wameshindwa, wamefukuzwa kazini. Kuna watu wengi wanapigwa doro kwenye shughuli zao. Kuna kesi huwa zinainuka mahali penye chakula chako, kwa sababu shetani hachezi mbali mahali penye uchumi wako. Amsemi amen, mtanivunja moyo. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Na ndio maana unaweza ukawa salama ukiwa huna kitu. When you have no job, you'll be good. When you have no business, you can be good. When you have nothing to do, you can be good. But if you got something to do, you'll never be good at all. Devil begin to fight with you. That's why usiwe mjinga mahali penye chakula chako. Usiwe mjinga mahali ambako ndiko panafanya watoto wako wafurahie. Uwe unajua ama ujui, katika ulimwengu wa kiroho hapajai kuwa rahisi, hapajai kuwa rahisi, hapajai kuwa rahisi. Ukianza biashara ukaanza kuona matokeo ya faida, hata yule uliyefanya naye biashara anaweza kawa mwiba kwako, kwa sababu shetani hajawahi kukaa mbali kwa mtu yeyote ambaye ameanza uchumi. Unapoanza lolote lile linahusiana na maisha yako kusimama, lina vita kuliko rahisi. Na ndio maana you can see at the church, ndio maana hapa kanisani walio na unafuu wa kutoa sadaka, shetani hawezi kuwaacha kupigana nao. Wa kawaida ambao watoaji, shetani anawaona na wao anawatumiaga wao hao hao kuwaumiza wanayetoa. Mnisikilize, I'm teaching this. Utashangaa mtoaji mzuri anaumizwa na mtu wa kawaida na ajali, anamlenga yule, analenga madhabahu, analenga maisha ya mtumishi wa Mungu, na analenga watu wengine ambao kwa sehemu huduma inawasimamia. Na ndio maana mtu yoyote mwenye kutoa maneno yake huwa yaishagi. Atashambuliwa maneno, atashambuliwa malipizi, atashambuliwa malipizi kila mahali. Shetani anataka avunje tu ule mkono wake wa kuume asiendelee. Na hapo ndipo utawashangaa, na ndio maana utaona mwanaume hata kama anapambana kiasi gani, lakini mwanamke bado atabadilika, anaweza kabadilika ghafla akaanza kupigana. Hizo kazi zako usiku, hizo kazi zako unachelewa, hizo kazi zako ni vita vya uchumi. That is the war. Ukiwa fighter wa kutafuta maisha, elewa kwamba hata mwenzio anaweza kabadilika. It's a war, vita vya uchumi. Mahali popote unapoingizia hela, shetani anaweza kumfanya hata ule bosi wako abadilike ama aumwe ama tukio lolote litokee ili likupe shida ya maisha yako ya uchumi. Watu wa Mungu, huu mwaka twende kwa neema nyingine, tusimame kwa namna nyingine. Na ndio maana unaweza kashangaa yule ambaye ni tegemezi kwenye nyumba, ambaye analeta 20,000, 10,000, 5,000, laiti akikwambia vita anavyokutana navyo na namna anavyofanya mpaka chakula kiwemo ndani, mengine aweza akakwambia wewe.
Shukuru Mungu leo umekula tu. Shukuru Mungu umeona chakula kipo. Shukuru Mungu umeona tunaendelea. Maana mengine achana nayo. Kwa sababu vita. Leo unacheka babangu. Nakwambia kabisa, nisikilize mwanangu. That is true. Na ndio maana mtu yeyote anayefanya chochote juu ya maisha yako, muombe tu, msimamie sana. Maana kujaribiwa kwake aache kufanya hivyo ni asubuhi, ni mchana, ni usiku. Ataamka asubuhi, ni asubuhi, ni mchana, ni usiku. Kuna mtu leo mke ni wako uliyemuoa, lakini adui anataka kujaribu, usimpe hela siku hiyo. Hata matumizi usiache. Unasikia tu maumivu ya moyo, unataka kushinda kuacha. Kwa sababu shetani akae mbali na uchumi, mkono wa kuume atapigana na wewe tu. Tunataka kumshinda shetani. Na ndio maana ukiona vita vya uchumi kwenye maisha yako, kagua njia kuu mbili. Andika hichi kitu. Unapoingiliwa vita vya uchumi, unapoanza kuingia kwenye vita vya uchumi, kagua mambo makuu mawili. Namba moja, kagua mambo ya kiroho. Namaanisha kwamba ama uchawi, ndio uchawi umesimama. Kagua ya mambo ya kiroho ili upigane nayo sana. Angalia, kagua mambo makubwa ya uchawi. Angalia, je, nalogwa? Ninachezewa? Na ndio maana kuna watu, mimi nimeenda kuombea nyumba fulani Ijumaa na mama, tunaambiwa kabla uchumi haujayumba, anaambiwa kwamba walikuwa wanakuja nakuta kuku imechinjwa hapa, ina damu, imechinjwa. Kwenye biashara yetu mjini unakuta kuku tena imechinjwa, ina damu. Anashangaa. Na ndio maana Joshua amesimama mbele za malaika na shetani amesimama hapa. Ni kushindana. Lazima ukague upande wa kiroho ili usimame mbele za Mungu ushindane. Hiyo namba moja. Kama ni uchawi ndio mifunga uchumi, piga. Bahati mbaya yako wewe hata kusimama na Mungu haupo. Kuomba uombi, kufunga ufungi, kuhudhuria ibada hudhurii. Mchawi anapenya mpaka hela dagaa la kunyima. Inafika hatua hata hela 100 ya unga imo. Kagua. Kuna namna tunakosa, kila tukose hata ya dagaa. Inafika hatua unakosa hata ya dagaa. Kagua kama kuna nguvu za giza, shughulika nazo. Simama. Ndivyo Joshua akasimama mbele za malaika, mbele za Bwana. Njia namba mbili. Njia namba mbili ni utoaji. Kutoa. Kutoa. Hizi ndio njia kuu mbili ambazo zinaweza zikafanya tena kwa nguvu sana uchumi wako uwe mgumu, uchumi wako uanze kutetereka, uchumi wako ubadilike, uchumi wako ushinde kwenda. Njia namba moja ni nguvu za giza. Njia namba mbili ni utoaji. Nikiongelea utoaji, utoaji ni neno pana sana. Utoaji ni tafsiri pana sana. Utoaji ni neno ambalo Kwa mtu ana shida na ana uhitaji na kitu fulani, ni sehemu ya mlango. Jikague kwa ajili ya utoaji wako. Sijaanza kuongelea utoaji wa Mungu wa sadaka, naangalia tu utoaji wa kawaida wa maisha yako. Au hebu nipe watu watatu ama wawili ambao kwa wiki unawafadhili wewe, au kwa mwezi unawafadhili. Sijaingia kwenye mambo ya Mungu, nataka nikupe tu kawaida kwa ajili ya utoaji. Hakuna mtu yeyote ambaye anayetoa asifungulie mlango wa kupata. Unatoa kwa nani? Yaani, hebu niambie tu watu unaitoa. Kuna mtu hata kwa familia yake ni mgumu kutoa. Kwa watoto wake ni ugumu kutoa. Tafuta chanzo cha uchumi wako kuwa mgumu, ujiulize sababu ni nini. Biblia inasema hivi, asiyehudumia wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata yule asiyeamini. Angalia utoaji wako hata kwenye familia yako, unatoaje? Unapolia uchumi kuwa mgumu, watoto wako, mke wako, au nisijue sema mume wako, ana uwezo wa kufunga uchumi wako, moyo wake ukifunga kwa ajili ya kile ambacho haoni katika maisha yako unakifanya kwake. Ai. Mke anapolalamika ndani, mbona sioni pesa zako? Mbona hautoi chochote juu ya chakula? Hata kama hautoi kwa ajili yangu, mbona hao watoto wako hautoi? Yale maneno ya manunguniko ya mke wako ni silaha kwako ya kutembea na wewe na kufunga uchumi wako usiendelee zaidi. Mapato yako yataanza kuwa madogo ghafla, kwa sababu ndani ya nyumba yako watoto wako hawafurahii, hawana amani na kile wanachokipitia ama wanachokipata. Utoaji including ni njia ya kumpa mtu wepesi na upenyo kwa ajili ya uchumi wake. Na kama hauko hivyo kwenye maisha yako, ni namna unampa adui nafasi awe mzito na awe na nguvu kwako ya kufunga uchumi wako, na aukamate uchumi, uingizaji wako wa pesa ukawa ni mgumu sana na ukawa ni mdogo sana, na ukiingia haufanyi kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya hatua za maisha yako. People follow me well today. Hebu sema amen kama tuko pamoja. Hiyo amen haijanitia moyo. Sema amen kama tuko pamoja. Hebu nipungie mkono namna hii. Nisikilize. Kuna desturi ya wanaume fulani huwa sio wawazi kwa wake zao kwa habari ya pesa. Nafikiri na mmoja, hebu mgeukie kila uliye naye tu, mwambie labda unaweza kuwa mmoja wao. Sasa unisikilize niongee kitu. Unisikilize, nataka niongee vitu vya msingi. Sasa mnanivunja moyo, mnisikilize. Kuna asilimia ya wanaume fulani, na mimi nikiwemo. Si ni mwanaume?
Sio waaminifu ama hatuko wazi kwa habari ya pesa zetu kwa wake zetu, na hiyo imekuwa sababu 80% uchumi wa mwanaume uwe mgumu bila yeye kujua. Nisikilize kwa makini. Mwanaume anajua hivi, nikiacha hela matumizi ndani imetosha, mengine ahusiki nayo. Nikimwachia 5,000 ya kula mke wangu, hiyo imefanyaje? Imemtosha. Mengine hayamuhusu. Mtu wa Mungu, mchawi wa kwanza kwenye maisha yako ni mwanamke wako. Mungu mnasema eme basi. A first witchcraft, yani wizard wa kwanza kwenye maisha ya mwanaume ni mke. Nyumba yako taiona nuru mke wako akiwa na furaha. Nyumba yako taiona giza mke wako akiwa amenuna. Ukiingia ndani unakuta mwanamke ameisha nuna, hautaitamani ile nyumba. Inabadilikaga inakuwa giza. Na ikifika hatua mwanamke amechukia juu ya uchumi wako, hata ukimwachia hela, wengine wenye kiburi akwambia chukua hela yako ondoka nayo. Ikifika hatua hiyo, chukua hela yako ondoka nayo. Mtu wa Mungu, kitakachokwenda kupata huko nje, hela ni kupotea, hela ni kuibiwa, na hawasemaki. Hawezi rudi ndani akasema mke wangu leo nimepoteza hela, leo nimeibiwa hela. Kimya kimya, ana mastress yake kimya kimya. Leo hela imepotea, leo nimeibiwa hela. Akiingia ndani ametulia. Baadaye ikifika akiendelea tena na nani, anaacha 2,000, anashusha hadi kiwango cha 2,000. Wewe mwanamke sa ujui ndio hela gani unatuachia, unatuachia bwana hiyo hiyo, anaondoka huku haujafungua moyo. Akienda kwenye kazi zake huko bado kuna vita. Shetani hapo anapata nguvu ya kusimama kwenye mkono wa kuume. Kama ni mza samaki, samaki zinaweza zikalala na ikamwangusha. Kama ni mdereva pikipiki, Daudi hawajagi hata 2,000, utakusanya 5,000 tu. Mwanamke amenuna huko. Daudi, niangalie. Sitaki kucheka, nataka nikusaidie. Ubaili ndo sababu ya shetani kupata nguvu ya uchumi. Zamani mimi nimeishi kama wewe. Zamani niliishi kama wewe. Mgeukie mwanaume mwambie niliishi kama wewe. Mgeukie mwanaume ulionaye mwambie baba aliishi kama wewe. Mwambie mwanaume uliye naye, baba yako yule zamani aliishi kama wewe. Sasa nilivyoishi kama wewe zamani, nilivyoishi kama wewe zamani Agreri mwanangu, look me here, niangalie. Nilivyoishi kama wewe zamani, hela zinapatikana, sikuwahi kumiliki kiwanja, sikuwahi kuwaza kujenga, sikuwahi kuwaza vitu vyovyote. Nikipata hela, mwanamke namwachia matumizi na mengine yake, nyingine mfukoni naenda, niko busy. Hakuna maendeleo yote yaliyofanyikaga ndani. Na wanawake wengine wakishaona umekuwa hivyo, yeye za kwake anaficha. Akikuona umekuwa hivyo, yeye naye pia anataka kuchomolea hata za kwako wewe. Anachomoaga, wanachomoaga, nakwambia kweli wanachomoaga. Mimi nafundisha, niangalie vizuri. Yaani mimi nakwambia kweli wanachomoaga. Yaani ukiwa na hela tena wallet izima 10,000 10,000, ukichomoa unajiuliza hivi nilikuwa na 70,000 kweli? Sio 80, sio laki.
Unashindwa kumwambia, mbona sio umwambia, hujamwambia. Wewe unafikiriaje kumwambia 100,000 hapa mama tunza atachomwaje? Na ushamwambia 100,000 hapa. Mniangalie, nisikilize, nataka nifundishe uchumi kwako. Tuko pamoja? Sema amen. Roho Mtakatifu aliponibadilisha ufahamu na akili, nikaanza nikipata 500,000 na kuja nazo apostle. Leo tuna 500,000 hizi hapa mama. Sawa. Nikipata 1,000,000 mama, tuna 1,000,000 hii hapa. Nilivyoanza hivyo, mama akasema jamani, yani sisi tunakaaga ni wachungaji, tunaga hata kiwanja, sieri tutafute kiwanja. Nilipoanza kuhusisha hivyo, ndo hatua ya kununua kiwanja kikapatikana. Mungu akafungua mlango. Nilipoanza kuhusisha hivyo tu. Najua nyinyi watoto wangu mko hapa wanaume muongee mimi na wajua akili zenu. Wakati na kufundisha Mungu ndiye anaongea na wewe. Lameck niangalie kaa vizuri kama mheshimiwa. Inuka hivi usilale sana. Inuka nikupate. Niwe nakuona vizuri Lameck. Na wewe Joshua kukaa nyuma, toka huko njoo huko. Wewe ndo mwingine njoo huko wewe Joshua si ndo wewe Samuel Joshua, toka huko njoo huko. Hebu niangalie. Sijakwambia ukaa huko, njoo kae kiti cha blue hapa. Haleluya. Hapo ndipo nikaanza kuona maendeleo. Nilikuwa ninakaa naye mimi napuuziaga hata kununua kochi. Watu wa Mungu bwana, hivi hivi nafundisha watu lakini napuuzia kununua kochi, lakini si kwamba nakosa hela ya kochi. Lakini hela yangu mimi na mambo yangu tu na kanisa. Simuhusishi mama. Na akili ya mwanamke, mwanamke anawazaga ndani, anawaza mafanikio, anawaza awe na nyumba yake, yeye anawaza vitu vya msingi vya hatima. Lakini mwanaume akawa na hela zikaisha kugawa na asimgawie hata mke wake. Sema amen. Kabla haujaanza kutoa kwa watu kawaida, toa kwenye familia yako mtu wa Mungu. Nilipoanza hivyo kunihusisha, mama akaniambia, au tununue kochi, au tufanye hivi, tukafanye hivi, tufanye hivi. Nikaanza kuona upenyo. Nikaanza kuona Mungu anasimama. Na ikafika hatua nikiwa sina hela, mwanamke anabeba mzigo wa kuomba ili hela ziwepo ndani. Na msikia mama analia ndani, Mungu alete hela. Sasa hazipo, na mimi naambia hamna. Nilikuwa simwambiaga hata ukweli benki na hela ngapi. Sasa hivi namwambia, anaomba. Na wafundisha pointi kubwa ili uelewe. Wengine bado shetani anawakamata, hiyo baba mna, haujamwamini mke wako unaishi naye. Nitamsikia ataomba. Utamsikia anaomba, akimaliza yeye na siku hizi ananiambia baba nasikia ishara ya hela. Na umejuaje? Nasikia ishara ya hela. Naambia hebu tusubirie. Nimeota baba kwenye mifuko ya mwanaume mmoja natoa hela, natoa hela, mfuko wa hela. Mwanaume yupi huyu? Labda Mungu hela itatokea. Tukikaa kiomba baada ya wiki tatu, wiki, muujiza kweli. Muujiza wa hela. Namwambia hela kweli zimepatikana. Nikaanza kujua siri ya kufungua malango ya pesa ndani. Hakikisha wa ndani mwako umefanya kitu juu yao. Na mpaka leo watoto wangu, Mungu nisaidie, labda sijui nikoseje, siwezi kushinda kuwapa sadaka.
Na akitokea mwanangu mmoja ananiambia, baba, na shida ya 2000 na shida ya 1000, nitakuwa mwepesi wa kumpa. Maana nisipompa ile 2000 yeye, nikitoka nje ya nyumba yangu hela ikaagi, nitaitoa tu, nitaitoa tu kwa namna yoyote, ila kwa wakwangu sikumfurahisha. Kama nilianza kuitoa kwake, atanishukuru, asante baba, atafurahi. Akifurahi, nitakapoondoka kuna mlango amenifungulia. Sema amen. Uchumi kwa njia ya kutoa. Sasa naongelea sadaka. Tuangalie Mungu alimsaidiaje Zakaria. Mstari wa 3. Hebu tushike mstari wa pili. Twende mstari wa pili. Mstari wa pili. Tumesema njia kuu mbili ambao tunasimama kwa ajili ya kushinda hii hali ya uchumi. Tunataka tupanue uchumi, tuangalie ama umerogwa. Kama wewe ni mwaminifu wa kutoa, piga uchawi. Kama wewe sio mwaminifu wa kutoa, usipige uchawi. Usipige uchawi. Usipige uchawi. Daudi, usipige uchawi. Hey. Kama wewe sio mwaminifu wa kutoa, usipige uchawi. Joshua alikuwa yuko vizuri kutoa. Mungu, shetani akasimama pale, akupiga uchawi. Sikiza Biblia inavyosema, mstari wa pili. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilicho motoni? Bwana na akukemee. Vita vya shetani kwanza kusimama kwa mkono wa kuume wa Joshua juu ya vita vya uchumi. Sio Joshua amkemee shetani, hakuwa na ubavu tena, maana si mwaminifu wa zaka, si mwaminifu wa kutoa sadaka. Ilibidi Mungu ndo asimame akemee. Sikiliza, wewe ni Joshua, umesimama, shetani anapigana mkono wa kulia kwako. Kama wewe ni mwaminifu wa zaka, hauna haja kumkemea shetani. Kama ni mwaminifu wa upande wa kusimama na utoaji wa sadaka, hauna haja kumkemea shetani. Hiyo ishi inabaki ya Mungu peke yake. Mungu ndiye anasimamaga mwenyewe, anamkemea shetani aachie uchumi. Kama we si mwaminifu wa zaka na sadaka, Mungu hawezi kuhusika na hicho kitu. Utapambana kuomba, lakini shetani hajasimamia uchumi wako kwa sababu ya uchawi. Amesimamia uchumi wako kwa sababu si mwaminifu wa zaka na sadaka. Analeta uharibifu na mambo mengi kwa sababu hiyo. Mungu naye hatahusika kukemea. Mungu anasema Bwana akukemee shetani. Sio huyu Yoshua mkemee shetani. Yeye ni mwaminifu wa zaka, nyamaza kimya, Mungu akukemee. Imeandikwaje katika Malaki? Hebu nifungulie Malaki. Tuangalie Malaki. Malaki ni sura ya 3 na ule mstari wa 11. Malaki ni sura ya 3 na ule mstari wa 11. Mstari wa 11, Biblia imeandikwa 1 2 3, some. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nani atamkemea? Nani atamkemea? Huko kwa Joshua, shetani aliposimama mkono wake wa kulia, nani alihusika kumkemea? Mungu ndiye alimkemea kwa sababu Yoshua alikuwa mwaminifu wa zaka. Niangalieni. Nikifundisha hapa, hebu tuisome yote. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, Wala mizabibu wenu hatapuputika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Sikiliza kwa makini sana. Sikiliza kwa makini sana. Kupitia fungu la 10, Yoshua adui alisimama upande wa mkono wake wa kuume akipigana vita na Yoshua kwa ajili ya uchumi wake. Kwa sababu ya uchumi wake, Mungu alimuona CV ya Yoshua ni mwaminifu kwa kutoa sadaka, ni mwaminifu kwa habari ya zaka. Mungu akaingilia kati amkemee shetani aliyosimama kwenye uchumi wa Yoshua. Yoshua huyu ni mlokole mmoja. Yoshua huyu ni mchungaji mmoja. Yoshua huyu ni mtumishi mmoja anayesimama madhabahuni kila siku, anayesimama kuomba kila siku, lakini uchumi wake ni mgumu sana, maisha yake ni magumu sana, mapato yake ni magumu sana. Na inafika hatua huyu Yoshua mtumishi mmoja ama Mkristo mmoja anaanza kukufuru Mungu na kulaani ya kwamba Mungu hayuko pamoja na yeye. Na vita vya maisha yake ama vita vya ndoa yake haviishi kwa sababu tu ya hali ya maisha, uchumi. Lakini hawa walokole walioko hapo ni waaminifu sana kuomba, ni waaminifu sana kuhudhuria ibada. Lakini shetani aliyesimama kwenye uchumi wake hajasimama kwa ajili ya uchawi ama uganga. Shetani amepata nguvu ya kusimama kwenye uchumi wake kwa sababu sio mwaminifu wa zaka, sio mwaminifu wa utoaji. Na hilo swala la Mungu kukemea linategemea na Mungu mwenyewe kumuona huyu shetani, kumuona huyu Joshua ambaye ni huyu mlokole ambaye ana uaminifu wa utoaji wa sadaka na zaka, litampa Mungu nguvu na kibali ya kumkemea huyu chuma ulete, kukemea huyu adui aliyosimama juu ya uchumi wake. Hapo ndipo sasa tunapata tafsiri ya walokole masikini, walokole ombaomba, walokole wasiokuwa na hela. Tafsiri ni nini? Shetani mwenyewe ana nguvu ya kujiamini kusimama kwa mkono wake wa kulia kushindana na kila anachokifanya juu yake, kwa sababu huyu mlokole si mwaminifu wa sadaka, huyu mlokole si mwaminifu wa zaka. Chochote anachokipata kiende vibaya, kisilete maendeleo yoyote. Hela yoyote anaipata iende ovyo ovyo, wabaki kawaida, wavae kawaida, wale kawaida, sura zao ziwe kawaida na zingine zibadilishwe, maisha yao yawe kawaida. Wao wamejitahidi kufunga na kuomba, lakini si wao ndio wanatakiwa kuikemea hiyo hali. Ni Mungu anayetakiwa asimame amkemee huyo adui. Na Mungu anasimama kwa ajili gani? Kwa priority moja ya uaminifu wa sadaka na zaka. Malaki ile sura ya pili. Malaki ile sura ya pili. Siku yoyote moyo wako utashindwa kufaulu na kuchukia bila kujua elimu kubwa ambayo unaipata kwenye madhabahu, utakuwa umerogwa na itakuwa ni Mgalatia.
Sitaki nimpate Mgalatia, nataka nimpate Mkristo ambaye anainuka na kubadilika kwa ajili ya mafundisho. Malaki ile sura ya 2 na ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu. Mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Hakuna kitu kibaya kama ukiwa umeokoka alafu unaga kibali mbele za watu kwa sababu ya uovu wa sadaka zako. Nitakemea mbegu kwa ajili yenu. Tukienda kwa Wakorinto, yeye awapae mbegu za kupanda. Ina maana kuna jinsi Mungu anakupa mbegu ya kupanda, lakini wewe hauipandi. Mungu aweza kaitaka sadaka kabla hajakupa sadaka. Na ndio maana hakuna mwanadamu yoyote anaye survive kuishi bila kula. Jumatatu, Jumanne mpaka tumekutana Jumapili, ulipambana sana ili ule. Umekula asubuhi, umekula mchana na umekula usiku. Basi umekula mlo mmoja, tuweke mlo mmoja kwako ni shilingi 2000. Ila umepambana ule, ni mbegu Mungu amekupa. Sasa imefika Jumapili, umepambanaje juu ya Jumapili ili umletee Mungu sadaka? Umefika Jumapili, umekuja bila hata 100, bila sadaka. Ile mbegu Mungu aliyekupa, Mungu anaikemea. Kwa sababu gani? Haujaitoa kama sadaka, umeila, umesahau kumletea sadaka. Na ikitokea umeleta sadaka, sadaka umeleta ni 500, 200. Anaona mbegu aliyokupa katikati ya wiki inazidi 500, 200. Anaikemea kwa ajili yako, alafu anachukua ile sadaka yako, ndiyo Mungu anakupaka mavi usoni. Neno baya sana. Ningelikuwa naongea mimi sio maandiko, ningesema baba nakuaje. Neno la ajabu sana. Kumbe kuna namna ya utoaji wa sadaka ambao una return back kwa mtu iwe mavi kwenye uso wake. Tafsiri ya mavi ni nini? Tafsiri ya mavi huwa inatengewa mahali pake pa kwenda kutoka. Na ndio maana kuna watu watakufaga peke yao, hawataishigi na watu kwa sababu ana mavi usoni ya sadaka. Do you want me to teach? Kuna mtu unaweza ukaishi naye, ni mwombaji mzuri, ni mtu mwaminifu katika Bwana, lakini anatengwa na watu kwa sababu choo kinatengwa. Biblia imeongea mavi. Choo inatengwa sehemu yake na inapelekwa mbali kwa sababu kinachotoka pale akistahili, kimewekwa sehemu ya mbali. Sasa wewe Mungu amekupaka uso wako hicho choo, unakuwa na maisha ya kutengwa kwa ajili ya sadaka.
Ukiwa na upeke yako. Tafsiri ya choo namba 2 ni kitu kinachotoa harufu. Kuna watu kwenye ulimwengu wa kiroho wananuka. Mke wake tu anashindwa kuvumilia harufu yake, ijapokuwa wewe unaona kwa kawaida. Mme wako anashindwa kuvumilia harufu. Watu wa karibu na wewe anaona hamna, bwana sogea huko. Mtu yoyote ambaye anapuuzia sadaka ni mtu anapakwa mavi. Kuna jinsi unataka fika kiwango cha maisha yako kinakuwa ni kiwango cha kila mtu anakukataa. Utaingia kwenye tatu kavu kufunga na kuomba ili utoke kwenye ile hali. Haitoki kwa sababu imeruhusiwa na Mungu. Bwana ndio anatakiwa aikemee hiyo hali, lakini hauwezi kwa sababu mbegu anazokupa hauachi kwa ajili ya sadaka. Utoaji wa sadaka ni utoaji wa kila mwanadamu aliye na pumzi anatakiwa kutoa, na aliwekee moyoni na aliwekee akilini. Kwa maana hata Jumapili ya leo hujatoa sadaka, ukitoka hapa hakika hautashinda njaa, hakika hautalala njaa. You will eat. Sasa hiyo hela ambayo umepambania, umekula, umeshindwaje kuileta kanisani ili ifungue malango yako, madhabahu ambayo Mungu amekupa? Leo siendi sana kwenye sadaka, maana nafundisha sadaka sana, na wengine mtakuwa mnaogopa kuja kanisani kwa ajili baba leo anafundisha sadaka, kwa sababu moyo wa, unasikia Waswahili wanasema hivi, sio Biblia, ni Waswahili, sikio la kufa huwa lisikiagi nini? Dawa. Kuna mtu umaskini alionao sio umasikini ya kwamba yeye hana kitu, ni umasikini wa yeye na Mungu kwa sababu ya ugumu wa moyo wake kumtolea Mungu. Leo unamwona mtu kabisa ni mkosaji. Hakuna kitu kibaya kama kuonekana mkosaji. Let me tell you, kwa nini ni lazima tutoe sadaka mbele za Mungu? Kwa nini lazima tutoe sadaka na zaka? Hebu andika hivyo. Kwa nini ni lazima? Mimi siongelee hiari. Siongelee hiari. Mimi ni jasiri sana kufundisha habari ya matoleo, maana najua ndio mlango wa kupanua mipaka ya uchumi wa Mkristo. Sitakuvunjia maumaskini yako kwa ajili ya eti Mungu mpe hela huyu mtu asiyetoaga. Kwa nini ni lazima kila Mkristo atoe sadaka kwa Mungu? Sababu ni hizi. Sababu namba moja, mwenye pesa ni Mungu. Mwenye mali ni Mungu. That's the first reason. Mwenye pesa ni Mungu. Atupae pesa ni Mungu. Mungu ndiye mwenye pesa, Mungu ndiye mwenye mali. Mungu ndiye mwenye pesa. Hagai ile sura ya pili. Hagai ile sura ya pili na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Inamaanisha hivi, pesa ulionayo wewe ni ya Mungu, sio yako, lakini ameona vyema ipitie kwako. Mnisikilize wanangu, namalizia tu hapa, niko nakupa misingi ya kukupanulia mipaka ya uchumi. The money which you have is not yours, is mine, but is passing through you. Imepitia kwako tu, lakini ni ya kwangu mimi, is not yours. Naomba nitoe mfano mzuri. Ukiwa wewe ni mfanyakazi kwenye duka, umeajiriwa, pesa zinapoingia pale dukani ni za kwako?
Ni za nani? Za bosi. Alafu ukafunga duka ukaondoka nazo. Kinachofuata ni nini na wewe na huyu bosi? Kuna maswali mengi. Mwizi, laana, sio mwaminifu, kufukuzwa kazi, kukemewa, whatever. Si ndio hivyo? Mungu anapokupa pesa bali za kwake, anataka uzilete kujitambulisha wewe. Ulichonipa Bwana ni hichi hapa. Haleluya. Unaposema ni hichi hapa, Mungu sasa hataangalia ile pesa uliyoweka, anaangalia mfukoni na benki pamoja na nyumbani kwako umebakiza hela ngapi. Anatafuta nini kwako Mungu? Anatafuta vitu vitatu. Anatafuta vitu vingapi? Namba moja, Mungu anatafuta moyo wako. The first, Mungu anachokitafuta kwako, namba moja, Mungu anatafuta moyo wako. Namba mbili, Mungu anatafuta imani yako. Namba tatu, Mungu anatafuta upendo wako. Si kwamba anahitaji hiyo hela, si kwamba anahitaji hela yako, na ndio maana ashindwe mtu yoyote anapofanya kwa Mungu anahisi amefanya kwa kudhamini ama kwa kusapoti ama juu ya Morris. No one can mdhamini Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza akamdhamini Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza akambariki Mungu. Tunatenda kwa ajili yetu wenyewe, hatutendi kwa ajili ya kusapoti kanisa. Na kama unatoaga hela kwa ajili ya hivyo, ishaga kuua, ishaga kupaka mavi usoni. Usitoage hivyo. Huu mwezi uwe na diary kubwa. Kama wewe Mungu anakusudia, utaelewa mengi. Unapoleta hapa Mungu, unapoleta hapa Mungu anaweza kupima moyo wa huyu mtu, moyo wa huyu mwanangu. Namba mbili, anaweza kupima upendo wako. Namba tatu, anaangalia imani yako. Hivyo vitu vinamshawishi Mungu. Ulishawahi kufanya kitu kimoja? Mimi nimewahi kufanya kwa watoto wangu zamani sana. Wanangu wa kuzaa. Kila mmoja nilimpa hela. Katika kumpa hela, wawili walikuja na biskuti walionunua. Unasikia Pastor Neema? Walionunua kwa hela niliyowapa. Amen. Wakaja wakaniletea. Walivyoniletea nikajifunza kwa ajili ya wale watoto. Nikajua mioyo yao kwangu, nikajua upendo wao kwa baba yao, na nikajua imani yao kwangu. Wale wengine nikasema wachoyo, hawana upendo na mimi, mioyo yao sio, iko mbali. Ndio pale Biblia inasema hivi, vinywa vyao vinavyotamka ila moyo wao uko mbali na jinsi wanavyoongea. Nikajua. Na ndio maana unapobariki mtoto kitu, angalia, sikiliza, hata kama mtu ni tajiri kiasi gani, anatamanigi kuona returns. Hebu sema returns. Ile tena ni. Anatamani kuona returns. Mwanangu mmoja nilikuwa namwombea kwa Dar es Salaam kwenye simu. Bosi wake wa idara ya maji alikuwa kama anamchukia. Tunapoomba akasema, leo baba tunaenda kwenye birthday ya bosi wangu, leo ananichukiaga sana. Nikamwambia siku hii ya leo tafuta zawadi ambayo hujawahi kutafuta.
Msikiza kwa makini. Huyu bosi ananichukiaga nipendai, kaambia leo andaa zawadi za kipekee. Akaziandaa zawadi nzuri, mashati, masuruali, viatu, mkanda, soksi, singlet, akaandaa zawadi nzuri. Siku ya basi ule bosi wake wa idara ya maji Dar es Salaam, naomba kwenye simu, akaenda yeye akampa zile zawadi. Yule bosi alipoona zile zawadi akaongea kitu. Nani ilivyoisha usiku, akaona ndo zawadi za alikuwa anaitwa nani, ni Mkerewe, lakini anafanya kazi yuko huko Dar es Salaam. Akaangalia, alipofika ofisini asubuhi akampigia simu na kuhitaji tuonane ofisini. Yule jamaa, yule mama akaanza kuogopa ama ile zawadi atakuwa amechukia, maana anipendagi huyu bosi. Yeye anajiwekea moyoni huyu bosi anipendagi. Watu wa Mungu, nyinyi mnamkosea Mungu. Yule bosi alipofika, yule bosi akamwambia, wewe ndio umefanya hivi, sikutegemea, na kupandisha cheo na kuongezea mshahara. Ulikuwa umeniomba uhamisho siku nyingi uende uhame kwa walikuwa kumbea, sorry, ahame Dar es Salaam kwa mume wake, sawa, na kukupa uhamisho unahama, sikutegemea kama moyo wako uko hivyo. Mimi huku tunaomba naye ili apate uhamisho. Uhamisho ulitokea kwenye nini? Kwenye zawadi. Utoaji ndio uhamisho umepatikana. Mimi nikajisifu maombi sasa. Nikasema Mungu amefungua, lakini Mungu alinipa ufunuo kwenye birthday ya bosi wako mpelekee. Na kila kitu kikafungua mlango wake. Bosi akafungua, akajua, akashangaa. Nikamwambia kwa nini ulikuwa ufanyaji hivyo? Mimi nilikuwa najua bosi anipendagi, sikutegemea. Nikamwambia acha hivyo, utoaji una nguvu. Bosi alimbadilisha mpaka akahamia Dar es Salaam kwa mume wake, akafuata mume wake. Kanisa, unapopeleka sadaka yako pale, maombi yako Mungu apimi moyo wako. Maombi na kuimarisha wewe, lakini haikusaidii wewe na Mungu mafanikio. Ukipeleka sadaka yako pale, Mungu anaanza kupima imani yako, anapima moyo wako, anapima upendo wako. Akipima hivyo vitu akavitafsiri kwako, hakuna atakayemzuia Mungu aanze kushughulika juu ya maisha yako. Basi utapiga makofi wetu. Hii ni issue. Sio kila mmoja atapiga makofi na kusema amen hapa. Sema amen. Mwaka huu tukitaka kupanua mipaka ya uchumi, fungua moyo wako kwa ajili ya Mungu kwenye kutoa. Ndio njia namba moja kubwa na nzito ya kupanua mipaka yako ya uchumi. Usikubali kuishi maisha ya zamani. Usikubali kuishi kwenye nyumba ya kawaida. Usikubali kuishi kwenye maskini. Watu wa Mungu, do a business with God. Fanya biashara na Mungu. Biashara na Mungu ni simple, unaifanyaje? Mungu, hii naitoa, nitendee. Alafu baki unamdai Mungu. Ndio maana hapa tuna agano, ndio maana hapa tuna vitu vingi, kwa sababu we do the business with God. Wewe mwenyewe binafsi. Hebu fungua Mwanzo ile sura 22. Fungua Mwanzo ile sura ya 22. Umeshaifungua? Hebu tusome mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa ngapi? Tusome mstari wa 12. 12. Biblia imeandikwa hivi. Tuanze 11. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua. Kwa maana sasa, weka mstari ile andiko. Kama Biblia ni yako, weka mstari.
Usome kwa sauti. Sura 12, 1, 2, 3. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa wamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. 13 anasemaje? Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mme yule, kondoo mme yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza badala ya mwanaye. Mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu kwa mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kuwa umetenda neno hili, kuwa umetenda neno hili, wala ukunizuilia mwanao wa pekee, hakika kubariki nitakubariki, hakika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Maana kupanua mipaka ni nini? Maana kupanua mipaka ni nini? Si ni kuzidisha. Je, Ibrahimu alikuwa navyo hakuwa navyo? Pastor Neema, Ibrahimu alikuwa navyo hakuwa navyo? Si alikuwa navyo. Mungu anamwahidi nini? Kupanua mipaka, kumzidisha. Kwani mimi ninapokufundisha wewe hauko navyo, haunavyo? Hauna nyumba, hauna gari, hauna hauishi. What I want to do to you is what? Huu ni mwezi wa Morris kusimama kama mwalimu, sio kama nabii. Kilichomfanya Mungu amwambie Ibrahimu ninajua. Mungu aliona vitu vingapi kwa Ibrahimu? Vitatu. Aliona imani yake, aliona moyo wake, aliona upendo wake. Akasema ninajua hakika unamcha Bwana. Kweli toka alivyotembea na toka ile sura ya 11 Ibrahimu alivyonenda na wewe na alitoa toa, leo ndio unatamka hivyo Mungu. Watu Mungu mnasoma Biblia Bwana. Let us read the Bible. Isn't it? Let us read the Bible. Toka ile 12, Mungu alivyomuita Ibrahimu akatembea naye, alipofika sio kwenye nani ya madhabahu wapi pale ambao alipofika akatoa, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Mungu yuko na yeye tu. Anaenda Ibrahimu akafika tena, Mungu nitajuaje kama utanibariki nitolee sadaka? Akachukua kila kitu akatoa sadaka. Mungu yuko na yeye tu. Wanaenda mpaka hapa, Mungu anamuomba mwanao pekee. Ibrahimu anatoa, ndipo Mungu anainuka anasema, kama leo hii ndio nimejua wamcha Bwana, nimeelewa moyo wako, nimejua imani yako na nimejua upendo wako. Sasa na hapa kama kukubariki nitakubariki, na ni kama kukuongeza nitakuongeza. Anataka kuongezeka kutoka chumba kimoja kwenda nyumba kubwa, ipokee neema kwa kanuni hii kwa jina la Yesu. Anataka kuongezeka kimavazi, pokee neema kwa kanuni hii kwa jina la Yesu. Unataka kuongezeka kwa kila hatua, pokee neema kwa kanuni hii kwa jina la Yesu. Kupanua mipaka, elewa hizi kanuni. Kama wewe ni mtoaji mzuri na unasimama vizuri, mipaka ipanuki, mambo hayaende, uchumi ni mgumu, piga shetani sana. Lakini kama unapigaga shetani, wewe sio mtoaji, adui amesimama kwa sababu hiyo. Watu wa Mungu, inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Inua mikono juu, inua mikono juu. Fumba macho. Sema, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba unisaidie utengeneze moyo wangu upya tena.
Tengeneze moyo wangu upya tena.
Sema, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie utengeneze moyo wangu upya tena.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie utengeneze moyo wangu upya tena.
Ule moyo uliokuwa mgumu wa kutoa niwache leo.
Ule moyo uliokuwa mgumu wa kutoa niwache leo,
Toka nilipovuka ile mipaka na iwe mwisho.
toka ile mipaka na iwe mwisho.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, niumbie moyo safi, moyo mpya, moyo mwingine, nitembee nao mwaka huu, nitembee nao mwaka huu, ili mipaka yangu ipanuke zaidi, ili mipaka yangu ipanuke zaidi.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, niumbie moyo safi, moyo mpya, moyo mwingine, nitembee nao mwaka huu, nitembee nao mwaka huu, ili mipaka yangu ipanuke zaidi, ili mipaka ipanuke zaidi.
Inua mikono, fumba macho. Ramanderebo shakate. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Inua mikono yako tumwabudu Bwana Yesu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Shakanire bokosheketire na mama pokorabo. Siku tu maisha yako yatakapobadilika kwa ajili ya kumtolea Mungu, kwa ajili ya kumtolea Mungu, ndo siku ya mabadiliko ya utawala utakayoanza kwenye maisha yako. Na ufungue moyo huu mwezi, Roho Mtakatifu akufundishe. Usikose Mungu akujaze neno lake ndani, ili tu uanze kutambua wema wake. Upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
ninakuja kwako. Naomba usimame. Unifanye kama upendavyo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange. Tuimbe wote kwa sauti. Nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange Baba, Jehova, Fungua moyo wako, mwambie Bwana, finyange moyo wako tena.
nifinyange.
Unifanye kama
upendavyo.
Nifinyange Baba,
Nifinyange,
Moyo wako.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange Baba.
Unifanye kama upendavyo.
Nifinyange. Jehova, nifinyange, unifanye kama
upendavyo.
Nifinyange, Jehova, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Hey! Okorina manderebo sheke sheke nerebo koshana mama. Mwambie Bwana finyange nafsi yako. Mwambie Bwana kupe moyo mwingine. Mwambie Bwana ukiwi yako ni kwenda zaidi ya hapo. Kiu yako ni kupanua mipaka ya maisha yako, ni kupanua mipaka ya uchumi, ni kupanua mipaka ya pesa. Pesa isikosekane ndani ya nyumba. Kiu yako ni kupanua mipaka ya pesa. Mwambie Bwana, inua mikono yako juu. Pokori na mayeke terebo shapa. Mwambie Bwana rina materebo shekaterabaya papa materabo shaterabo mandirabo shaterababa. Mwambie Bwana, panua mipaka yangu. Nimeishi kawaida miaka mingi, nimekuwa kawaida muda mrefu. Familia yangu ndio inajulikana masikini, ukoo wetu ndio unajulikana masikini. Bwana majeshi, nipanulie mipaka, nisijulikane kuwa ombaomba, nisijulikane kuwa masikini. Baba, nakuomba nipanulie mipaka yawe. Kokorina mama nderebo shana mama pray sheketerebo shina mama mama kokorina materebo sheketerebo. Jehova Elishadai, Baba naomba tukujue wewe, Baba tukujue wewe, Baba tukujue wewe, Baba tukujue wewe. Sori na manderebo, tukujue wewe Jehova Shama. Kokori na materebo, tukujue wewe mfalme wa amani. Pori na mayeketerebo ai Sekaribo ai Bwana waona, jua Bwana waona, jua Bwana wewe waona, moyoni mwangu waona, najua Bwana waona, jua Bwana waona, jua Bwana wewe waona, moyoni mwangu waona, najua
Najua Bwana waona,
Baba,
Bwana waona,
najua Bwana wewe waona, moyoni mwangu To pray for you. Ajira yangu wewe waona, kazi yangu wewe waona, jua Bwana wewe waona. Sijui ugumu wa uchumi wako, labda kwa sababu ya zaka hiyo atahusika Mungu, labda adui ameingia kati ili kushindana na wewe. Hiyo inanihusu mimi, nimkemee yule adui. Kama kuna ugumu wowote wa uchumi wako, naomba upite mbele hapa. Hata kama ni mgonjwa anaumwa, pita mbele. Ukifika mbele, fungua moyo wako. Kwa nyuma, fungua moyo wako. Vita vyovyote unavyopitia vya kiuchumi, labda kuna mkono wa mtu, labda kuna mkono wa adui asiyependa hatua yako, asiyependa maisha yako. Kama upo, naomba pita mbele hapo, na walio dhaifu, wagonjwa, pite mbele hapo. Nataka nihusike kuweka mkono kwako. Maisha yangu wewe waona, uchumi wangu wewe waona. Ai, ai. Najua wewe waona Yahweh, najua wewe waona, najua wewe waona Baba. Ai, ai. Biashara yetu wewe waona, kuhangaika kwetu wewe waona, uchumi wetu wewe waona. Ai, shekatu. Najua Yesu wewe waona. Inua mikono simama. Yesu wewe waona Baba, najua Mungu wewe waona. Ai. Sijui kwa nini hatua haupigi. Sijui kwa nini uchumi unakuwa na vita. Labda kuna mchawi amesimama mkono wako wa kuume. Labda kuna miungu na mizimu imesimama itaki uisonge mbele kiuchumi. Kama ni upande wa zaka na matoleo, Mungu atahusika na wewe. Mimi kama kuhani wa Bwana, yule chuma ulete shetani, wachawi na waganga waliyeiba nyayo zako, waliyeiba nyota ya mikono yako ili waitese uchumi wako, lazima nihusike nao. Uchumi wangu wewe waona. Ai. Kuna wengine mlikuwa vizuri sana kishughuli na ulikuwa unaweza kupambana. Kwa wiki kuingiza milioni ni kawaida. Kwa wiki kuingiza 500,000 ni kawaida. Kwa wiki kuingiza 300,000 ni kawaida. Kwa wiki kuingiza 200,000 ni kawaida. Kwa wiki kuingiza 100,000 ni kawaida. Kwa wiki kuingiza 50,000 ni kawaida. Leo hii hata ile 100 hiyo ingii tena. Leo hii kupata tu 20,000 ni vita. Henyi mapepo na uchawi, achia mkono wa huyu baba, achia mkono wa huyu mama. Ulikuwa ukifanya kazi kidogo tu unaona pesa. Ukifanya biashara kidogo tu unaona pesa. Ukimwomba mtu hata hela asiti kufanya.
Leo milango ya uchumi imefunga, milango connection imefunga. Yoyote aliyesimama kwenye mkono wako, yoyote aliyesimama kwenye mkono wako, uchumi wako, leo kwa jina la Yesu. Ile duka yenu, duka lako, biashara yako, kazi yako, huduma yako, ulikuwa ukifanya kitu kinasimama. Ukianzisha hata mradi mdogo unaendelea. Ukifanya mambo yanasonga mbele. Ukijipima wewe ni mwaminifu kwa Bwana, unatoa, unasaidia, lakini bado adui amesimama katika mkono wako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every burden, every demons, uchawi na uganga uliyesimama kwenye uchumi wako, mapepo na mizimu uliyesimama kwenye maisha yako, ule mkono wako wa pesa, mkono wako wa maendeleo ambaye adui amesimama hapo, Mungu naishi, Bwana wa ishara, Bwana wa miujiza, Bwana ufunguae. Huu ndio mwaka tumeanza miujiza hii, huu ndio mwaka tumeanza ishara hii. Mungu wangu na baba yangu anafaa kuwa na duka la kwake lililosimama, anafaa kuwa nalo. Bwana, lazima mapepo yaachie duka, lazima yaachie duka, lazima, lazima leketereboshapa pakarababayapa, lazima ataachia, lazima ataachia. Bwana alinionyesha maono kwako, niona maono yako wewe, maono ya duka la vyombo, siona ila mapepo na mizimu, uchawi, sheketa. Leta maiki hapa. Leo naachia, leo naachia duka lako, linaachia duka, linaachiwa duka, linaachiwa duka, linaachiwa. Wewe na maiki hapa. Huyu kuna duka lake linaachiwa, limeshikiliwa muda mrefu. Reka hapa shamba, kimbia mwanangu. Nini wewe? Wewe ni nani?
Ametafuta sana frame. Mama yake aliniambia, mwambie mchungaji wako.
Wewe nani? Wewe nani unazuia duka lake?
Sisi ni mizimu.
Mizimu kutoka wapi?
Asili ya mama yake.
Asili ya mama yake. Sikiliza, mipaka alivuka.
Tumezuia duka.
Mipaka alivuka. Na leo hii kama kuhani wa Bwana, wachie watu hapa, kuna nguvu ya ajabu. Lazima mipaka ifunguliwe. Lazima leo mipaka ya uchumi ipanuliwe.
Umeshatua.
Na utakufa. Achia duka lake. Mwachie duka lake. Achieni uchumi wake. Na hesabu mpaka tatu.
Vile umeona. Hilo duka
Na hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Out Jesus. Out. Hilo duka mnaliachia. Duka mnaliachia. Duka mnaliachia. Jesus. Wacheni watu. Inua mikono juu. Yes. There's a power now. Waliyekamata uchumi wako. Ninajua biashara yako, uchumi wako. Wewe si masikini. Ulikuwa na nyota ya pesa wewe. Ulikuwa na nyota ya mafanikio. Ulikuwa na nyota ya kuinuka. Ulipofanya kazi kwa yule baba, ulipofanya kazi kwa wale Wahindi, ulipofanya kazi kwa wale Wahindi, ndio sababu ya kukamata uchumi wako. Waachie mkono wako leo. Waachie mkono wako leo. Mkono wa pesa, mkono wa biashara. Waachie leo. Reka pashapa. Ina marabashapa. Pokorina mamarabosha baba. Mnaachia pesa zake. Hata hilo duka mmelifunga kwa fitina zenu. Mmefunga kwa fitina zenu. Huyu anafaa kumiliki duka. Mtaachia leo. Leo mtaachia. Mtaachia. Biashara yake ya duka itarejea. Itarudi tena.
Itarudi tena, itarudi tena. Ninavunja, navunja uganga na uchawi. Poko sheke teterebo shapa. Uchawi wa eneo, uchawi wa mtaa, uchawi wa kila maeneo. Asili yako ni duka binti. Moto! Moto mara ya pili. Moto mara ya tatu. Fire Jesus. Chia. Kuanzia leo natamka kama kuhani wa Bwana. Mwachieni. Duka lako nimelirejesha kwenye mikono yako. Na linarejea. Linarejea. Adui aliyelizuia kwa muda mrefu. Inueni mikono. Baba, ninaona watu hapa. Mikono yao ni mikono ya uchumi wa miradi, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku, ufugaji wa aina yoyote. Adui aliyesimama kwenye mikono hiyo, reka parabosha papa. Natembea kwenye anga kiroho, ninaona kofia hivi kama kofia ya kibabu ya ngozi ambayo imesimama. Hizi ni kama kofia za ngozi, kofia za kibabu. Shekatereboko shaka papa. Rina matera bosha baba. No Jesus. Church. Chia pesa, chia. Haish. Mmemtesa muda mrefu baba. Moto mara moja, moto mara mbili, moto mara tatu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Fire Jesus. Huyu mbabu huyu aliyevaa kofia huyu. Huyu mbabu aliyevaa kofia. Nasikia kusafiri kwenda Bukoba, naenda hadi Kagera. Napoenda Kagera naingia pa kwenye mipaka ya Rwanda na ya Burundi huko. Ninamsemesha yule babu na babu ambaye amefunga mipaka yako, amefunga uchumi. Mara moja moto, mara moja moto, mara mbili moto, ya tatu moto. Haya, flash. Mwacheni. Funguka Jesus. Funguka Jesus. Yes. Vipaji vyako si vya kuendesha pikipiki na kuingiza kwenye usafiri wa gari. Na Mungu leo ameandika tarehe ya leo. Uweza wa pesa ulionao, ninaamuru kuanzia sasa uchumi wako unaendelea. Bwana amemwondoa yule mbabu. Namuona yule mbabu. Afu yule mbabu aliyekukwambia ati mambo ya madawa ya ushirikina. Huyo babu chomoka. Fedha aliyepotea kwenye mikono ya wamama. Familia yako imekuwa maskini na umayumba. Fire Jesus. Fire Jesus. Afya. Fire, heal Jesus. Heal Jesus. Naondoa ganzi kwenye miguu yako. Naondoa ganzi kwenye mwili wako. Heal Jesus. Teka rabusha papa. Nafuta madeni yote yaliyokutesa na kusumbua kijana wangu. Funguka Jesus. Roho wa Mungu akuletee msaada. Nafuta kila ugumu katika uchumi wako. Funguka Jesus. Rekatisha papa. Heal Jesus kila roho. Chomoka. We. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Pepo wewe ni kama ndani. Moto mara moja, moto mara mbili, moto mara tatu. Fire Jesus. Achini mahaba. Achini mahaba. Achini mahaba. Fire Jesus. Hebu mwinuleni mama tu. Kwaje?
Nakuwa kinauma kichwa hapa.
Kinauma upande
Hapa.
hadi usiku. Hadi usiku. Kinauma na usiku. Ukienda shuleni kinauma. Ukienda shuleni kiuma. Inua mikono. Baba, kila miungu na mizimu inamfuatilia hatima ya mtoto. Ile nyota ambayo Mungu aliweka ndani yake ya mafanikio. In the mighty name of Jesus.
Jesus. Kid Jesus. Danny, I set you free in the name of Jesus. Amen. Hapa kuna shida kwa huyu mama. Kuna maagano mazito sana yamekaa hapa.
Hatutaki olewe.
Anasema
Hatutaki olewe. Hatutaki afanikiwe kuolewa.
hatutaki olewe.
Ananyota kama.
Eh?
Niache. Ananyota biashara hatutaki. Hatutaki.
Baba mkono huko. Tashughulika nayo hizi issues. Kila chumi kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba juu ya kijana wangu, kumbuka hata sehemu ya kila alichokifanya kwenye madhabahu yako, na kila adui aliyemkamata amwachie leo. Kumbuka sehemu yoyote ya fedha aliyofanya juu ya kazi yako. Kila uchumi kwa jina la Yesu. Huu mwaka utatembea maskini. In the mighty name of Jesus. Kila uchumi kwa jina la Yesu. Shetani uliyekaa kwenye mikono yake. Kila Jesus. Kila Jesus. Matera boko sheke tete baba. Achia uchumi kwa jina la Yesu. Fire Jesus. Kamata moto, kamata moto. Choma. Baba, natangaza uzima na afya juu ya binti huyu. Kila roho zote za mauti inazikemea kwa jina la Yesu. Out! Chia pesa. Fire Jesus. Jesus, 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 Jesus. Adui aliyekaa kwenye mikono yako. Fire Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Acha uchumi wake. Mapepo alikamata alisimama kwenye mkono wa kuume. Mara moja. Wewe mwanaume ambaye unafunga uchumi wa huyu binti, na hesabu 1 mpaka 3, unamwachia leo. Unamwachia leo. Unaachia uchumi wake. Achia nyota yake ya pesa. Achia nyota yake ya uchumi. Achia leo kwa jina la Yesu. Ninatuma mishale ya moto kulipo. Natuma kwenye biashara yako ya dagaa. Natuma moto. Natuma moto mara moja. Natuma moto mara mbili. Natuma moto ya tatu. Fire Jesus. Achia mara moja. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia nyota yake. Achia pesa zake. Achia mara moja. Toka kwenye mkono wake. Fire Jesus. Reka paterebo shaka mama rabo shapa. Reke tetete. Rina materebo kushapa. Enyi mapepo, huu ni mwaka wa kupanua mipaka, ni mwaka wa kumwona Bwana, ni mwaka wa furaha yake, ni mwaka wa biashara yake, ni mwaka wa ushindi. Adui hautazuia, adui hautazuia, adui hautazuia. Help to Jesus, to Jesus. Mashetani ambayo yanasimama kukuharibu binti yangu, mabadiliko ambayo yametokea kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, ninaona falme za giza ambazo zimekuvaa, falme za giza ambazo zimekuvaa, zimekuvaa, zimekuvaa. Hauna moyo tena, hausikii furaha kabisa, amani haipo, unahisi kufa, unahisi kuumwa, unahisi kuchoka, unahisi kukata tamaa, unahisi kukimbia, unahisi kufadhaika, unahisi mabaya. Haisha tena boshapa mara moja. Ile alama nini naona hapa? Ina maraboshapa. What I see, what I see, what I see in the mighty name of Jesus. I break it now. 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 Fire Jesus. Rekete rebosha no mama raboshapa. Naona hii Bwana nifunulie zaidi. Lina matere boko shapa. Rekete tete. Kamata moto wewe mara moja. Hiyo ambayo imekuingia, roho iliyotoka kuzimu, roho iliyotoka kwenye mashamba, roho iliyotoka kwenye mashamba kijijini kufuatilia hadi mjini, inakuja kwa njia fulani kama ya midudu fulani, inakuja kwa namna ya kubadilisha hata muonekano wako, ili maisha yako yawe maisha yasionekana, hata furaha ya watu isikae ndani yako, watu wasifanye lolote kwako, kibali chako kimepotea ghafla, umepakwa uso wako mavi. Leo nabadilisha ile sura ya bandia iliyowekwa kwako, ile sura ya bandia. Hai, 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 hai. Neno la Mungu ni kama nyundo ivunja Vipande vipande na bandia, ile uso wa bandia iliyowekwa kwenye uso wako, Eva njoo, Eva rejea kama wewe. Eva njoo, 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 njoo. Bwana Yesu mlete Eva. Reposha pamaleka mlete. Malaika mlete. Rudisha sura yake, rudisha mwonekano wake, nyota ya pesa, nyota yake. Adui unampotosha, unamharibia hatua yake. Naita moto mara tatu. I call the fire now. Ai, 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 sheketere mandere boko shaka papa. Fire mara moja. Moto ya pili. Fire tatu. Be free now, Jesus. Jesus. Naondoa ile taswira iliyoinuka kwenye familia ya kuwa ombaomba hadi chakula kimekosekana ndani, hadi fedha inapotea. Ninarejesha tena kumbukumbu mpya huu mwaka 2026. Mungu hatawatembeza kwenye ile hali. Bwana anarejesha kicheko na furaha kwenye nyumba. Heshima ya mume wako inarejea kama ilivyoonekana hata ukweni kwenu. Ile heshima ambayo imepotea ukweni kwake imepotea kwa watu. Mungu anarejesha kipato tena kwa jina la Yesu. Adui aliyesimama kuwa asiwe na nguvu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hauwezi ukaabudu kwenye madhabahu hii ukabaki na hali ile ile. Mungu aliyeniita anabadilisha uchumi wako. Mungu aliyeniita anafungua mikono. Mungu aliyeniita anaondoa umaskini na laana kwenye mikono yake. Funguka Jesus. Ile roho ikuachie. Funguka, nafungua uchumi wa familia. Hey! Ule uchawi unayekuumiza, unataka uchanganyikiwe, waichanganye akili yako mama, uwe mweu, usitamani kuishi na kufanya lolote lile. Kama Mungu aishivyo, aliyekuleta kwenye madhabahu hii, huyo Mungu anataka kuweke huru. Nafsi yako naifungua leo, naitoa kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji. Funguka Jesus. Funguka Jesus. Josh. Out. Ewe binti wa Ibrahimu, wewe ni mmoja kati ya binti wa Ibrahimu, unatakiwa kufunguliwa. Now. Now. Mizimu na uchawi na uganga lazima isalimu amri, iachie maisha yako. Funguka Jesus. Aish. Huwa napita kule naangalia watu wanasaidia. Niangalie. Niangalie huko. Niangalie vizuri. Unasikiaje?
Nasikia.
Eh?
Nasikia.
Unasikia?
Eh.
Kwani ulikuwa usikii? Ulikuwa usikii?
Nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia?
Eh.
Unasikiaje mwili wako?
Nausikia unauma.
Unaumwa. Unaumwa nini?
Nauma miguu, mgongo pia na macho.
Miguu, mgongo na macho. Kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Baba, nakushukuru kwa uzima na uponyaji wa huyu mama. I declare freedom now. I declare freedom now. Free Jesus. Thank you, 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 Jesus. House! Jesus. Nakutoa.
Mipaka juu ya uchumi kwa jina la Yesu. Wewe ni mfanya biashara binti yangu, Mungu afungue uchumi wako wa pesa. Funguka Jesus, funguka Jesus.